Habari za hivi punde kutoka Mashariki ya Kati, tunaambiwa kwamba wachambuzi wanaamini kuwa kuuawa kwa kiongozi wa Hamas sio pigo la mwisho kwa kundi hilo, na matarajio ya kusitisha mapigano bado hayako wazi kabisa. Kwa maneno ya Waziri Mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, mauaji ya kiongozi wa kisiasa wa Hamas Yahya Sinwar siku ya Jumatano yanaainisha kuwa Hamas haitatawala tena pale Gaza. Kwa mtazamo wake, kifo cha Sinwar ambacho kilithibitishwa siku ya Alhamisi kinaashiria mwanzo wa siku baada ya Hamas. Hata hivyo, wachambuzi wanaona kama mustakabali tofauti kwa wanamgambo wa Hamas ambao wanaungwa mkono na Iran, ambao wameorodheshwa kama ni kundi la kigaidi pamoja na Marekani na Umoja wa Ulaya na mataifa mengine mengi. Kifo cha Sinwar bila shaka ni pigo kwa Hamas kutokana na nafasi muhimu ambayo ilikuwa nayo ndani ya kundi hilo, alisema Nels Kanili, mshirika katika mpango wa Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini katika kituo cha utafiti cha Chatham House kilichopo London. Wanasema hata hivyo, Kalyani alisisitiza kuwa hapo awali sera ya kuondoa viongozi haijafanya lolote kudhoofisha nia ya uwezo wa Hamas kupigana na Israeli, kama ilivyotokea pale Sinwar mwenye umri wa miaka 61 aliposhika madaraka baada ya kuuawa kwa kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh katika mji wa Teherani mwezi Julai mwaka huu. Hamas itajipanga tena kwa kuchagua kizazi kipya cha viongozi na kujijenga upya kijeshi pamoja na kiteknolojia na kuwavutia vijana wa Palestina ambao wameteswa na mgogoro wa Israeli pale Gaza na Ukingo wa Magharibi, alisema Kanyame. Mtazamo huo unaungwa mkono na Peter Litini katika taasisi ya Ujerumani ya mambo ya kitaifa ya usalama ya SWP. Imelemazwa, lakini kifo cha Sinwar sio pigo na mwisho wa wanamgambo hao. Wanasema wakati huo huo, maafisa wa Ujerumani wanasema utafiti wa Marekani umeonyesha matumaini kwamba kifo cha Sinwar kinaweza kuleta fursa ya kufanya makubaliano ya kusitisha mapigano huko Gaza. Kuondolewa kwa Sinwar katika uwanja wa vita kunaweza kuleta fursa ya kupata njia ya kwenda mbele ambayo itawarejesha mateka nyumbani na kumaliza vita na kupelekea kwenye siku kadhaa ya vita, alisema mshauri wa usalama wa taifa la Marekani Jake Sullivan. Lakini siku ya Ijumaa, siku moja tu baada ya kuthibitisha kifo cha Sinwar, Hamas iliahidi kuendelea kuwashikilia mateka hadi vita vya Gaza vitakapomalizika. Wanasema katika miezi 12 ya vita vya Gaza vilivyochochewa na mashambulio mabaya ya Hamas dhidi ya Israeli mnamo Oktoba 7 mwaka jana, watu wapatao 42,000 wameuawa kulingana na mamlaka za afya ambazo zinadhibitiwa na Hamas. Na kati ya mateka wapatao 250 ambao walitekwa na wapiganaji wa Hamas mnamo Oktoba 7, takriban 100 wanadhaniwa bado wanaendelea kushikiliwa pale Gaza. Hata hivyo, Mohamed Al-Kasi pamoja na kituo cha utafiti cha Emirates Policy cha EPC wanachukulia kifo cha Sinwar kuwa ni mwanzo wa sura mpya ya vita vya Gaza. Mara tu majukumu ya mazungumzo ya kusitisha vita yanapohamishiwa kwa viongozi wa Hamas walio nje ya nchi, mazungumzo hayo yatategemea mahesabu ya nje pia, kwa sababu viongozi hawa wote walio nje wanaathiriwa na mji mkuu ambao wanaishi, na labda ni kupitia mji hii muhimu Hamas inaweza kutoa mwafaka na kuanzisha sera mpya. Uongozi wa kisiasa wa Hamas uko Katari, lakini Sinwar mwenye msimamo mkali wa Gaza alikuwa ndiye mtu wao muhimu kwa mazungumzo ya usitishaji vita ambavyo vimeongozwa na Marekani, Katari pamoja na Misri pamoja na Israeli tangu kuuawa kwa Haniyeh. Lin wa SWP aliambia DW kuwa licha ya kifo cha Sinwar haoni sababu ya kutarajia kuwa Israeli itakuwa tayari kwa kumaliza vita. Licha ya kusifia kifo cha Sinwar kama mwisho wa Hamas siku ya Alhamisi, Waziri Mkuu wa Israeli Netanyahu pia aliweka wazi kuwa vita havitamalizika kabla ya viongozi wengine wa Hamas waliobaki kama Mohamed Sinwar pamoja na kaka yake Yahya Sinwar pamoja na mrithi wake kama mkuu wa kijeshi wa Hamas kuuawa na mateka wote waliobaki kurudishwa kutoka Gaza.
Anasema kwa James Deles, mtaalamu katika eneo hilo pamoja na mshirika mwanzilishi katika shule ya mafunzo ya kimataifa ya S Lamajane pamoja na taasisi ya mashirika ya kati huko Singapore, mtazamo wake ni fursa ambayo iliyopotezwa. Badala ya kutumia mafanikio ya kijeshi ya Israeli kutangaza ushindi pale Gaza, kushindikiza kusitisha mapigano ambayo pia yanaweza kumalizika na kumaliza uhasama pale Lebanoni, na kujadili kubadilishana wafungwa ambako kungehakikisha kuachiliwa kwa mateka 101 waliobaki mikononi mwa Hamas. Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu alisisitiza kuwa vita vitaendelea hadi jeshi la Israeli litakapowakomboa mateka hao, aliandika katika chapisho lake la hivi karibuni katika blog yake ya kisiasa. Wanasema kwamba zaidi ya Gaza, Israeli pia imeongeza mzozo wake na Hezbollah huko Lebanoni baada ya mwaka katika mapigano madogo madogo. Kundi hilo ambalo linaungwa mkono na Irani, ambalo Marekani pamoja na Ujerumani wameliorodhesha pia na yenyewe kama ni washirika wa kigaidi, pamoja na tawi lake la kijeshi ambalo Umoja wa Ulaya unalitambua kama ni la kigaidi pia, linadai kuwa linaunga mkono Hamas. Mnamo mwezi Septemba, Israeli ilimuua kiongozi wao Hassani. Baada ya kifo cha Sinwar kuwekwa hadharani siku ya Alhamisi, Hezbollah ilitangaza awamu mpya na ambayo inazidi kuongezeka katika vita vyake pamoja na Israeli, na ikidai kuwa kwa mara ya kwanza kabisa imetumia makombora ambayo yanaongozwa kwa usahihi kabisa kulenga Israeli katika jaribio la kuongeza mzozo siku baada ya siku. Wanasema na ni siku ya Jumamosi, droni ya Hezbollah ilishambulia makazi binafsi ya waziri mkuu wa Israeli Benjamin Netanyahu, ambaye alisema kundi hilo lililojitaja kuwa ni wakala wa Irani lilitaka kumuua pamoja na familia yake na kuahidi kujibu vikali shambulio hilo. Pia siku ya jana kundi hilo limevurumisha makombora ya maroketi ambayo yamelengwa na wanajeshi wa Israeli mapema siku ya Jumapili karibu na mpaka huko kusini mwa Lebanoni. Hezbollah imesema kwamba mashambulizi yake dhidi ya adui ambayo yameelekezwa nje kidogo na kijiji cha Maktaba pamoja na kijiji cha Adseni. Wanasema nalo jeshi la Lebanon limearifu kuwa wanajeshi wake watatu wameuawa katika shambulio ambalo limefanywa na Israeli ambalo lililenga gari la wanajeshi hao, na waliwaua wakiwa katika barabara ambayo imeviunganisha vijiji vya Ain Belt pamoja na miji ya jirani Hanini, pamoja na kutegemea upande wowote wa mzozo kati ya Israeli pamoja na Hezbollah. Jeshi hilo limekuwa likishambuliwa na hadi sasa wanajeshi wake kadhaa wameshauawa. Kwingineko, Wizara ya Afya ya Gaza imesema kwamba idadi ya watu ambao wameuawa au waliotoweka baada ya mashambulizi ya anga ya Israeli huko Beiruti yamefikia watu 87 kulingana na wizara hiyo iliyo chini ya kundi la Hamasi. Idadi hiyo ya vifo ni kubwa zaidi kuripotiwa ndani ya siku mbili tu zilizopita. Israeli katika upande wake imesema inachunguza ripoti kuhusu tukio hilo. Ni hayo tu ambayo yanaendelea Mashariki ya Kati kwa muda huu. Endelea kukaa na mimi kwa habari zaidi.